Kwingineko, mrengo wa Azimio sasa umesema utawala wa Kenya Kwanza haujasajili mafanikio katika utendakazi wake miaka 2 baada ya kuchukua usukani. Akiongea katika eneo la Kasarani, kaunti ya Nairobi hivi leo, upinzani ukiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ulipatia serikali ya Kenya Kwanza alama 2 kati ya 10 kuambatana na utendakazi wake miaka 2 iliyopita tangu kuingia madarakani.
Siku moja baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuhitimisha miaka 2 madarakani, upinzani umedadisi mafanikio yake. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema mafanikio mengi bado hayajafikiwa chini ya utawala wa Rais William Ruto licha ya ahadi tele alizotoa za kustawisha taifa hili.
I said below average. And if there was any election, I think they know they are out. Out of 10, I think we give them 2. Give their 2 years.
Kalonzo aidha alilalamikia kile alichokitaja kuwa mbinu ficha za serikali za kuepuka kuwajibishwa kutokana na utendakazi duni kwa kusababisha migawanyiko ya kisiasa.
Please don't be parochial. Mzee Kibaki will say you will be peculiar, behaving in a very peculiar manner. To think you can divide the mountain into east and west just to gain political advantage.
Pia alishinikiza kukomeshwa kwa hulka ya kutojali sheria, huku akishinikiza kwamba kaimu inspekta jenerali wa polisi anapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria baada ya kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani kwa kukaidi mahakama.
Impunity. Inspector General, acting Inspector General of Police, the judge was very generous with you. You should have been given custodial sentence so that people will know you have to abide by the rule of law in this country.
Mapema leo Kalonzo alizuru soko la wakulima jijini Nairobi ambapo aliapa kuelekea mahakamani kusitisha mpango wowote wa kuwahamisha wafanyabiashara kutoka soko hilo.
Watu wanatoa kabichi zao kutoka Kinangop saa 8 usiku ili kuja kulisha Kenya. Kwa hivyo kuangamiza soko la wakulima ni kuangamiza maisha ya watu wa Nairobi.
Joseph Ohungu, Darubini Wikendi.